Mnamo mwaka 1966 katika mji mdogo wa Point Pleasant ulioko huko Virginia magharibi mwa nchini Marekani, kunatokea tukio linalofanya mji huu kuingia katika orodha ya miji yenye mauzauza, na hii ni kutokana na kiumbe wa ajabu kudaiwa kuonekana sehemu kadhaa za mji huo. Katika kipindi cha miezi 13, wakazi kadhaa waliripoti kukutana na kiumbe huyu wa ajabu ambaye walidai ana mabawa makubwa, macho mekundu yanayong'aa, lakini pia alikuwa na umbo kama la binadamu. Ni kiumbe gani huyu? Na je, kuna ukweli wowote kuhusu hili au ni stori tu zinazosimuliwa kiasi cha kuonekana kuwa na ukweli? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Najua ulinimisi sana. Sasa tumerudi tena Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Tukio la kwanza kuhusu kiumbe huyu aitwaye Mothman lilitokea usiku wa Novemba 15 mwaka 1966, ambapo kapo mbili za wanandoa wapya ambao ni Roger na Linda Scarberry na Steve na Mary Mallette walikuwa wakipita na gari karibu na eneo linaloitwa West Virginia Ordnance Works, eneo ambalo lilikuwa kituo cha kutengeneza silaha za jeshi la Marekani wakati wa vita ya pili ya dunia. Wenyeji wa eneo hilo wanaliita TNT Area. Kutokana na kutotumika kwa muda mrefu, eneo hili limefunikwa na misitu minene, jambo linalofanya eneo hilo kuwa la kutisha hata kama ni wakati wa mchana. Ilikuwa ni majira ya saa 5:30 usiku. Wanandoa hao walikuwa wakiendesha gari katika eneo hilo. Ghafla mmoja wao aitwaye Linda Scarberry aliona kitu kama macho mekundu yanametameta gizani. Macho hayo yalionekana kuwa ya kiumbe kilichokuwa na urefu wa futi 6. Taa za gari yao aina ya Chevy ya mwaka 1957 zikamulika uelekeo wa macho hayo mekundu, na hapo ndipo walipoona umbo kama la binadamu, lakini lilikuwa na mabawa makubwa yaliyokunjwa nyuma ya mgongo wake. Kiumbe huyu baada ya kumulikwa alianza kuwaangalia watu hao moja kwa moja bila kupepesa macho. Baada ya kuona hivyo, waliogopa sana. Roger Scarberry ambaye ndiye aliyekuwa dereva wa gari hiyo, ikabidi aongeze spidi ya gari. Wakati wanakimbiza gari, waligundua kiumbe huyu ambaye sasa walimuona akipaa angani alikuwa akifuata gari hiyo kwa kasi ya ajabu. Linda akiwa na wasiwasi, alibaki amemkazia macho kiumbe huyo kupitia kioo cha nyuma cha gari. Wanadai walikimbiza gari kwa kasi ya zaidi ya maili 100 kwa saa, lakini kiumbe huyu alizidi kuwafukuza utadhani wanaendesha gari kwa kasi ndogo. Baada ya dakika kadhaa za kutisha, kiumbe huyu alitoweka akaingia msituni. Wanandoa hao waliendesha gari moja kwa moja mpaka eneo la mahakama ambako walikwenda kuripoti tukio hilo mbele ya sherifu msaidizi aitwaye Millard Halstead. Baada ya kupewa habari hiyo, polisi Halstead alitilia shaka, kwani kisa hicho kilikuwa kama ni stori za kufikirika hivi. Lakini alipowatazama usoni watu hao, walikuwa na hofu kubwa. Hivyo usiku huo huo aliamua kwenda kuchunguza eneo la tukio ili kuweza kubaini kama kuna ukweli wowote na pengine anaweza kukutana na kiumbe huyu aliyedaiwa kuonekana. Mpaka kufikia asubuhi, vyombo vya habari vya eneo hilo lote vilikuwa vimepata habari hiyo na vikaanza kuitangaza kwa kasi kubwa. Ndani ya muda mfupi, kuonekana kwa jitu hilo ikawa ni habari kubwa inayoongelewa eneo hilo, huku watu wengine wakijitokeza zaidi wakidai wamekutana na Mothman. Kuna mtu mmoja aliyeitwa Newell Partridge alidai kuwa televisheni yake ilianza kutoa kelele za ajabu usiku. Baada ya kuona hivyo, akatoka nje kuangalia kuna nini, akiambatana na mbwa wake aina German Shepherd. Alipotoka nje, aliona macho mekundu yaliyokuwa yakimetameta kwa mbali gizani. Baada ya kuona hivyo, mbwa wake akakimbilia gizani, akibweka kwa hasira, akielekea yalipo yale macho. Na hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa Bwana Partridge kumwona mbwa wake. Si huyo tu, wakazi wengine waliripoti kuona kiumbe hicho kikiwa juu ya paa za nyumba. Wengine walidai kumwona Mothman akiwa amesimama kwenye mashamba au akiruka angani. Maelezo ya watu kuhusu kiumbe huyu yalifanana. Wengi walidai kumwona kiumbe mwenye umbo kama la binadamu, mwenye mabawa na macho mekundu yenye kung'aa. Hofu ilipoongezeka, watu walianza kufuatilia kuhusiana na ukweli wa jitu hilo, wengine wakidhani jitu hili limetokana na kiumbe ambacho kilibadilika badilika katika mfumo wa kibiolojia na kikemikali kutokana na mabaki ya kemikali yaliyotupwa hovyo katika eneo la TNT ambalo nilikueleza kuwa lilikuwa likitumika kutengeneza silaha za vita ya pili ya dunia zilizotumiwa na jeshi la Marekani. Wengine wakadhani kuwa Mothman ni kiumbe kutoka sayari za mbali, yaani alien.
Polisi wa eneo hilo walipokea simu nyingi kutoka kwa raia. Wengine walidai kuwa wamemwona Mothman na wengine wakadai kuwa wamesikia sauti za kutisha za kiumbe huyo zikivuma msituni wakati wa usiku. Habari za kuonekana kwa Mothman zilianza kuripotiwa na waandishi wa habari kutoka sehemu mbalimbali za nchini Marekani ambao walienda kuweka kambi katika mji huo. Miongoni mwao alikuwa ni John A. Keel, mwandishi wa habari za uchunguzi na aliyekuwa akifuatilia sana masuala ya muonekano wa viumbe kutoka anga za mbali. Mwandishi Keel alifika katika mji wa Point Pleasant mnamo Disemba mwaka 1966 na akaanza kuwahoji mashahidi ili kuweza kujua ukweli. Keel aligundua haraka kwamba kuonekana kwa Mothman kulikuwa sehemu ya mtiririko mkubwa wa matukio ya ajabu, kwani katika eneo lote watu walikuwa wakiripoti si tu kuonekana kwa Mothman, lakini pia taa za ajabu angani, kupigiwa simu zisizo za kawaida na kuonekana kwa wanaume wa ajabu waliovalia suti nyeusi almaarufu kama Men in Black. Mwandishi huyu katika utafiti wake alihisi ujio wa Mothman ni ishara ya jambo fulani baya linalotarajiwa kutokea. Akiwa katika mji huo, mwandishi huyu alianzisha urafiki na mashahidi kadhaa, akiwemo Mary Hyre ambaye alikuwa akiandika habari hizo tangu mwanzo. Hyre aliwahi kushuhudia matukio ya ajabu, ikiwa ni pamoja na kutembelewa mara kwa mara na mtu ambaye alizungumza kwa sauti ya roboti na kuuliza maswali ya ajabu kuhusu Mothman. Kwa miezi 13, kuonekana kwa Mothman kuliendelea bila kupungua. Ikafika wakati hofu ya watu ikapungua, lakini udadisi wa watu uliongezeka. Wengine waliona kiumbe hicho kuwa ni onyo au ishara ya maafa fulani yanayokuja, nadharia ambayo ilikuja kupata nguvu mnamo tarehe 15 Disemba mwaka 1967, ambapo daraja la Silver, daraja linalounganisha mji wa Point Pleasant na mji unaoitwa Canoga, lilipoporomoka wakati wa msongamano wa magari. Daraja hilo lililojengwa mwaka 1928 lilikuwa muhimu sana katika miji hiyo miwili. Magari 31 yaliangukia kwenye mto Ohio na watu 46 walipoteza maisha katika tukio hilo. Msiba huu ulishtua taifa na baadhi ya wakazi walianza kuamini kuwa kuonekana kwa Mothman kulikuwa ishara ya kuporomoka kwa daraja hilo. Uchunguzi rasmi ulidai tukio hilo lilitokea kutokana na daraja hilo kuchoka baada ya kutumika kwa muda mrefu bila marekebisho. Licha ya majibu hayo ya kitaalamu, wananchi bado walikuwa wakihusianisha ajali hiyo na Mothman. Kuna baadhi ya watu walidai kuwa kuonekana kwa kiumbe huyu ni mambo ya kufikirika tu, lakini hata hivyo, idadi kubwa ya mashahidi tena wa kuaminika, ikiwemo maafisa wa polisi, maafisa kutoka jeshi la zimamoto na wanajamii wanaoheshimika, ilifanya iwe ngumu kupuuzia uwepo wa Mothman. Watafiti wengine walihisi kwamba Mothman anaweza kuwa spishi isiyojulikana ambayo bado haijathibitishwa na sayansi, na wengine kama mwandishi John Keel waliamini kuwa Mothman anahusiana kwa ukaribu na alien kutoka anga za mbali. Mpaka hii leo halijapatikana jibu halisi. Je, Mothman alitokea wapi na alikwenda wapi? Mambo haya yote yameacha maswali, lakini pia yameufanya mji huu kufahamika zaidi kutokana na tukio hilo. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia nikukumbushe kufollow ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Bongo Fasta TV. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.